Wakati nilikuwa pale kanisani niliongea kuhusu kusaidia vijana. Vijana niko ready kuwasaidia na vijana nimeungana na wao already. Niko na vijana sahi zaidi ya 30. Wale kijana niko nao zaidi ya 30 tunafanyanga kazi na wao, na tukifanya kazi na wao, kijana akifikisha miaka 5 tukiwa na yeye, hapo ndipo naendanga namwambia sasa kijana ni mzuri ulitae ndio uweze kufanya kitu kingine. Kwa hivi kwa saa hii tuko na ule kijana tumekaa na yeye zaidi ya miaka 4, ndio amefikisha, ndio anafikisha saa hii miaka 5. Saa hii tunamuandaa mzuri sana kumsaidia ndio aweze na yeye kuanzia maisha yake mzuri, aache kuitwa maisha ya chokora. Sababu unajua sisi vijana sisi tunakuanga na pesa ile tumesema ndio tumeshika, tumekuja kupromote nayo, lakini usaidizi wangu na wako na wa ule mwingine ndio unawezanga kumpromote, ndio unawezanga kuinua kijana. Na kijana wa mitaani kumbuka, hawezi akasema ati ako na baba anangojea akuje kumuinua ama ako na mama anangojea akuje kumuinua, lakini anakuanga akijua wewe unamjua wewe kama Mkenya mwenzangu, wewe ndiye baba yake na wewe ndiye mama yake. Kwa hivyo wakati ninakuomba utusaidie na tusaidiane pamoja, tukisaidia huyu kijana, usije ukasikia ngumu ama usije ukasikia ukiwa na ngumu wowote. Saidiana na mimi ndio niweze kutoa kijana, sababu leo nitatoa ule kijana, kesho atasaidia familia yako ama asaidie mtoto wa mtoto wako. Kwa hivi ni ya muhimu wa Kenya pahali pote muko, kanisa zote zetu za Kenya, tusaidiane na tushikane mkono wakati tunatoa mmoja wetu, wakati tunasaidia kijana wa mtaani asaidike na aweze kusaidia wengine, sababu wakisaidika tumefungua mwangaza wa mwingine. Na umeona hapa nyuma yangu niko na wengine, basi tukisaidia huyu tutaendelea kusaidia mwingine, na ndio vijana waende wakipata kazi, waende wakijisimamia. Tunamuomba Wakenya wenzetu niunge mkono, tushikane mkono wakati tunasaidia vijana. Yule kijana tunasaidia siku ya leo, kumbuka ule kijana niliweza kukutana na yeye, akaona tukiwa tunafanya kazi mzuri ya kubeba takataka, akaniuliza mimi kama Charo ni mzuri nijiunge na nyinyi mnisaidie kupata kazi ya kufanya kazi ya takataka. Nilimwambia ni sawa, na sisi tunakubali kijana wote pahali wako Kenya, hatuna ukabila, hakuna kijana ati anakuanga akiambiwa huyu havai huyu anavaa. Na wakati alijiunga na sisi tuliona kijana akiwa kijana wa bidii, kijana ambaye ni kukosa alikuwa amekosa mtu wa kumsaidia, lakini tukaona tungipata nafasi ya kumsaidia huyu kijana angeweza kusaidika. Kijana anaitwa Charo, na huyu kijana anaitwa Charo, tumefanya kazi na yeye kwa muda sasa wa miaka 5, hivyo nimekuambia. Na hii miaka 5 tumefanya kazi na yeye, tumeona akiwa kijana mwenye kujituma, kijana mwenye kupenda kusaidika, na ndio maana tumeshikana mkono tukimsaidia. Kidogo uko nacho, kidogo niko nacho, kitaweza kumtoa na kitaweza kutengenezea wengine njia. Charo tunataka sasa kumsaidia wakati huu tuko tunaelekea sasa, tunataka tumsaidie aweze kukua akitengeneza viatu mpya. Saa hii tunaongea hivyo, tumempeleka shule kama timu Kifagio, tushampeleka ule kijana shule, na tunataka ule kijana after kutoka shule ndio tunataka tena tupelekane na yeye, tumnunulie mashini mpya ya kusona viatu, tumnunulie zile mangozi za kusona viatu. Ule kijana tuweze kumlipia nyumba ili atakuwa akifanyia kazi kwa muda wa miezi 6 ndio aweze kusimama, na tuweze kumpromote kibiashara ndio aweze kuinuka naye akuwe mwangaza wa wengine. Hivyo ndivyo tunataka, na itakuwa kuanzia tarehe ngapi? Itakuwa kuanzia tarehe 22, itakuwa ni Saturday. Hiyo ndio siku tutaanzia kusaidia yule kijana. Tutaenda Saturday, tuende Sunday, tuende Monday na Tuesday ndio tutakuwa tukimalizia. Hapo ndipo tutakuwa tumefanikiwa na Mungu ile kitu atakuwa ametubariki nayo. Hapo ndipo tutaweza kumnunulia machine na kijana tumnunulie zile vitu zingine nimesema kama mangosi, vijana tumnunulie kila kitu inatengenezanga viatu mpya ndio aweze kutokelezea na tuweze kumwambia aweze kuonyesha wengine njia, na ndio tuweze kushirikiana pamoja kutoa vijana wengine. Asanteni.